Lakini aliyekuwa mkuu wa majeshi jenerali mstaafu Daudi Tonje anakumbukwa kwa mageuzi katika idara ya ulinzi na haswa upishanaji wa mamlaka ya kijeshi. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi amesema naye Tonje ambaye amewasilisha rambirambi zake na kuomboleza na familia ya wanajeshi.
Taifa linaomboleza kifo cha mkuu wa majeshi aliyeaga dunia katika ajali ya ndege hapo jana katika mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Na hii leo nimepata fursa ya kukutana naye Jenerali Daudi Tonje. Anajulikana sana kwa kuleta mabadiliko katika jeshi na anapata fursa ya kumwomboleza Jenerali Francis Ogolla. Hebu nimekupatia fursa Jenerali kumwomboleza Jenerali Francis Ogolla. Wewe ulimtambua mtu wa aina gani?
Alikuwa mtu shupavu, mwenye ujuzi mwingi kwa kazi yake ya kiaskari. Namna mnajua alikuwa mwanahewa na akafanya kazi kutoka akiwa second lieutenant mpaka awe mkuu wa majeshi. So na wakati huo akawa amesomea kazi yake, hata alikuwa mwalimu wa wanahewa, wa pilot. So ni mtu ambaye alikuwa shupavu kwa kazi yake.
Uliweza kupata fursa ya kutangamana naye wakati wewe ulikuwa mkuu wa majeshi?
Nyakati hizo alikuwa angali mdogo, na kwa wakati mwingi mimi nilikuwa mwalimu. Wakati alipoingia nilikuwa kwa Defense Staff College nikifundisha na yeye, kwa hivyo alikuwa mbali kidogo na mimi. Lakini nilioacha akiwa angali junior kwa kazi ya jeshi. Ni miaka 23 sasa tangu niache kazi. So bila shaka wakati walikuwa amekaa kwa jeshi kwa labda miaka 13 hivi. Yeah.
Unasema uliweza kuhudhuria kuidhinishwa kwake kuwa mkuu wa majeshi. Ilikuwa ya aina gani ukitofautisha na enzi zenu?
Yetu wakati tukimaliza kazi ilikuwa ni kuvutwa tu nje ya kambi, lakini juzi wamebadilisha jinsi wanavyopeana kazi na ikawa hata sisi tulialikwa kuhudhuria sherehe yao ambayo ilikuwa ya kufana sana.
Je, ni jenerali ambaye alikuwa anatafuta amani na usalama baina ya jamii za Wamarakwet, Wapokot na Waturkana. Ungependa kutoa wito gani kwa jamii hizo kushikilia amani sasa kifo chake kutokana na kutafuta amani hiyo?
Twaomba tu waache vita, waache kuibiana mali, waache kusukumana na waishi kama wananchi wanaotii amri za nchi.
Amekuwa Jenerali Daudi Tonje ambaye amestaafu na ametambulika sana kwa kuleta mageuzi ya maana katika jeshi la Kenya, na amekuwa akimwomboleza Jenerali Francis Ogolla ambaye aliaga dunia hapo jana kwenye ajali ya ndege akitafuta amani baina ya jamii za Wapokot, Waturkana na Wamarakwet katika eneo ama bonde la Kerio. Kutoka kwangu hapa katika boma la Jenerali Tonje, mimi ni Collins Shitiabayi.